Okay. They wanna hear freestyle saizi toka kwa Mgenge wa Nax right now. Dakika 2 hivi nakupa ya kufanya freestyle. Mi nazima beat right now. Kila kitu ambayo inacheza na izima. Nakupa 2 minutes tuonyeshe flow zinafaa zikae kivipi kabisa kabisa kwenye Fiesta leo. You ready?
Yeah, I'm ready.
The legend is here, ladies and gentlemen. Let's go now.
Yeah, sio vijimambo, nimekuwa kwenye industry kutoka kitambo na nilikula kiapo, sitakata tamaa kama bado nipo, nitajipa moraa hadi siku ya kifo, yani sitashuka, nitazidi kupandisha tu mzuka. Mahaters najua wameshashtuka kusikia DMK bado nalipuka kama bazuka. Yeah. Usinione mkonde ukadhani mi ni mnyonge, mi si mnyonge, kimistari mi ni makimende, tukipatana kwa grao lazima nikujenge, mi ni kadenge, na tukipatana kwa booth lazima nikujenge, na staili yangu nomare inaitwa genge. Yeah, sikiza bro, ni kushow kuandika na kuflow kwangu sio tatizo, tatizo ni easy do. Kwa hivyo kama uko nazo nipe loni kidogo, nifike hivo studio nitoe kolabo na msupa Dizo Pizo, ama tuchape remix mara hiyo hiyo, ile ngoma yake na Meja Quality hizo, sunajua kupata sio mchezo, uliza hata Prezo anajua mi ni mngori kuliko Octopizzo, ni venye sina uwezo, ningekuwa na uwezo ningevuta kiombidho, nipunguze mawazo zo zo, yeah.
Bana DMK yuko hapa bana. Eh?
Kabisa kabisa.
Tuko studio wawili, inabidi mimi ndo nimepiga makofi peke yangu. Asante. Freestyle nzuri, bado kuna uwezo kinoma. Nimeelewa style yako. Wewe ni mtu ambao una mind kabisa kusikika, you know?
Kusikika kabisa.
Kusikika kabisa kwenye flow ni kitu ya maana kabisa yani. Mwisho wa siku tunaongea na watu wa kawaida na watu ambao wanapitia mambo fulani amazing.
Wa kawaida.
You know, lazima wakusikie yani.
Lazima.
As long as umeamua kuwa mwanamuziki, wewe ni mtu ambao unaomba pia usikivu in some way. So lazima wakusikie, you know?
Msanii ni kioo cha jamii. Kwa hivyo huwa tunazingatia kitu inatoka kwa ulimi.
Okay.
Umenielewa?
That's true. Sio mbaya kabisa bana. Of course, jamaa anauliza nini imewahi kukuudhi kwa mziki wa Nakuru? You know, nini kabisa imekukera yani?
Okay. Muziki ya Nakuru kitu huwa inaniudhi nao sana ni sijui nitalaumu nani, but huwa naona haina support.
Haina support yani.
Haina ile support yani tuundiwe mashow. Msanii akikuja, msanii mkubwa akikuja tunapewa hiyo chance.
Hiyo platform na yeye nini? Okay.
Vitu kama hizo hatupewi. Sasa unapata wasanii wanatoka Nairobi, Mombasa, wapi paka Da, Tanzania, wanafika tu huku wanapewa chance.
Ndio wanapewa nafasi.
Lakini sisi wasanii wa kitambo kama Mgenge, sasa nasikia Nyota kazi yake is fresh.
Mgenge, you know.
Wasanii wa Nakuru wengi tu wapewi nafasi.
Apewi nafasi, apewi nafasi, you know.
Kwa hivyo ndio hiyo ndio kitu inaweza kuwa inaniudhi, but naona muziki tu tuko sawa sisi wasanii wa Nakuru, isipokuwa tu hiyo support ya kupewa na hawa watu wako kwa serikali tu tuseme kwa mfano, na watu tumebaniwa sana yani wasanii wa Nakuru.
Mziki uko sawa. Tunabaniwa sana yani. You know.
Ukienda Mombasa, ukiingia Kisumu, ukiingia Nairobi wako na chance.
Mombasa Joe ana support wasanii 001 Music na nini.
Ana support kabisa. Ukisikia Mombasa wanavuma hata wako karibu kupita hata Nairobi.
True.
Ukisikia Kisumu wakina Kabiru nani, wako pale, Nebulous nani, JB nani, wako tu wanachapa muziki.
Gabiro mtu necessary. Nebulous na, you know.
Na ukienda Kisumu utapata hata wamefanya collab na wasanii wakubwa wengi. But sisi hapa Nakuru tunabaniwa kimuziki yani, sijui nitaelezeaje.
Wengi kabisa yani. Mbona tunabaniwa?
But
Ni sababu ya sisi wasanii tumejifunga kwenye box fulani, ama ni sababu ya watu ambao wana pull strings, wana make decisions kwenye high tables ndo watuna, ama kama wapo ni makatela ambao wamekaa pale, wao ndo wana yani ile ule ubinafsi yani, hii lazima nimpe nani sababu hapa rafiki yangu, huyu hapa sio rafiki yangu, siwezi mpa nafasi.
kitu ya ubinafsi obvious inakuanga kwa kila mahali.
Kila mahali, eh?
Ukienda siasa, uende nini, job, inakuanga na ubinafsi. Hata usanii ni hivyo. Ukipata kitu imeundwa Nax, Kama ni mtu ameunda, tuseme kwa mfano, sijui nitakupea mfano wa nani.
Aha.
Tuseme tu mtu anajua mtu fulani.
Okay.
Lazima atamconnect kabla kufikiria wewe. Na hata kukufikiria itakuwa ni ngumu.
Okay. Itakuwa ngumu.
Sasa unapata vitu mingi 254 huwa zinafanyika kwa kujulikana.
Mhm. Kujulikana.
Umenielewa?
You know?
Mm.
Sio mbaya kabisa. Umepeana example nzuri. Mombasa saizi jo 001, like we said, Warembo amefacilitate kweli ile project kweli kweli.
Mhm. Kabisa kabisa kabisa.
Tunaona Kenya anafanya na kina Ommy Dimpoz, wasanii wa Mombasa, industry inafunguka.
Ah, kabisa. Eh.
Kisumu, I know Gabiro kuna ngoma na Wyre, kuna ngoma na Ken Razy.
Ehe.
Industry ya Kisumu ni ya Kisumu hivyo hivyo yani.
Ni ya Kisumu tu yani.
Yani pale ukiingia town hata hizi ma billboard ambazo zipo town, ufanye mistake kuweke sura ambayo sio ya Kisumu, wanaenda wanabash hiyo kitu kwenye social media mpaka itolewe iwekwe mtu ambao wanamjua.
Mhm. Ya Kisumu wana, kabisa ndio wanamjua.
You know? So kule kujipenda pia I think ni kitu ambayo inawasaidia wasanii wa Kisumu na Mombasa, you understand?
Ehe. Mm. Na, kabisa. Mi nilitangulia mziki Kisumu, nilifanya mziki Kisumu miaka kama 3 kutoka 205 mpaka 209 tuseme.
Na Nipe microphone kidogo. Aha. Aha.
Nimekuwa nikifanya mziki ya Kisumu.
Aha.
Kwa hivyo nimekuwa nikiona support yenye imekuwa Kisumu.
Ambao wako nayo pale. Okay.
Nikikuwa huko nilikuwa napata show mingi sana. Si kama huku Nax.
Ukiwa Kisumu.
But Nax naona tu wasanii tuko poa, ile support ya kupewa na watu wenye nafaa kuwa naangalia vipaji, hawatuangalii.
Support ndo haipo. Tuangalie.
Hawatuangalii kabisa.
Haina noma kabisa. Mgenge yuko hapa DMK. Inabidi tukirudi kwa link ambayo inafuata tuongee na mtu ambaye anafaa kweli kweli kupeana nafasi, mtu ambao sio kama anafaa sana lakini ako in a position kweli kweli bana ku communicate message fulani kwa watu ambao wanahusika. Hii ni Fiesta Africa, maisha na muziki, 141 PM bana, Saint Kevo bana, from the top bana, Chanda Chema.